Ladies and gentlemen, as you all know, Raila ako 50-50 kwa serikali ya William Samoei Ruto. Going onwards, Raila is going to command a half of the government. So people like Moses Masika Wetangula are now crying. Moses Wetangula amesema kwamba wakati alikuwa na campaign kwamba hakuna mahali ataungana na Raila tena kwa siasa ya Kenya. Maybe AU ama ingine. Lakini hapa Kenya alisema kwamba hatawahi ungana na Raila. Na mliona wakati Raila alikuwa anasainiana na William Ruto, Moses Wetangula hakukuwa, aliclaim kwamba alikuwa kwa Chebukati. Mazishi ya Chebukati ni ya state, sio ya Moses Wetangula and Mudavadi. That particular funeral belongs to state. So even William Ruto must just attend. So huwezi ukaniambia eti hiyo ndo ikafanya asikue hapo. The main reason why Moses Wetangula ameignore kukua mahali Raila na Ruto walikuwa wanasainiana ni kupata loophole ama kupata ile kitu yenye wataambia Wakenya wakisatoka hapo. And Wetangula is still continuing continuously to regret too much why he impeached Rigathi Gachagua, because I'm telling you in this particular video that when Rigathi Gachagua was in this administration, hakuna mahali Raila angeingia. They may remove him first, then hizi zote zimefanyika. Na mwenye ameengineer hii removal ya Rigathi Gachagua is one Moses Masika Wetangula, and now is regretting and going to beg for Wamunyoro ili afanye kazi na yeye tena. Wetangula is going to beg Rigathi Gachagua kama wanaweza ungana, because hakuna coalition anaweza form nje minus William Ruto na Raila, tena minus wakina Kalonzo na Wamunyoro. So lazima arudi tena beg just because of making the silly mistake, the small mistake ikamcost hiyo yote. So as we speak right now, Moses Masika Wetangula hiyo position yake itachukuliwa, na inapo of which itakuwa ngumu, William Ruto and Raila Amolo Odinga watashinda uchaguzi. Moses Masika Wetangula atakuwa speaker wa National Assembly, somebody else ndio atakuwa. Being that William Ruto and Raila wameandikiana chini, si kuenda tu, Deputy President atatoka pande ya Raila. That tells you that Professor Kithure Kindiki will not be Deputy President in 2028. He's just appeared in the history that amekuwa the second, I mean the third Deputy President of Republic of Kenya. But in 2028, he will be out. Someone else Ruto will appoint as a running mate from ODM, if I'm not wrong. Then finally, hata kama Ruto hatashinda uchaguzi 2027, Raila hana shida, hata na yeye hana shida. Kwa sababu gani? Miaka yake imeenda. So hii burden yote bado itakuwa kwa William Ruto. Moses Wetangula hakuna mahali atawahi kuwa president ama deputy president. Position yake imefikia hapo, Speaker of the National Assembly. Hakuna kitu yoyote kubwa atapata tena, just because of wrong choice na kusema yes sir ni hivi na hivi. Angekuwa keen na akaambie Ruto kwamba ukifukuza Rigathi Gachagua Mount Kenya yote itaenda, lakini wakati huo mtu aliwadanganya kwamba mkifukuza Rigathi Gachagua 2 weeks to 1 month Rigathi Gachagua atasahaulika na everything will just be okay. Mount Kenya will just be in that box because CS bado wako huko.
CS hana nguvu yoyote ya kucommand kura. I'm telling you the truth because you can't tell me that Alice Wahome, CS wa William Ruto, kuna kura Alice Wahome anaweza command Mount Kenya. Tuongee tu kweli saa zingine, tusidanganyane hapa. Hakuna kura CS Alice Wahome anaweza pea William Ruto in 2027. The only person mwenye anaweza command kura ni wale Ruto amekosana nayo, wakina Ndindi Nyoro. Hao ndio wanaweza muscle kura. So Alice Wahome hakuna kura anaweza peana, maybe money for engineering election, but kura X. So hao ndio William Ruto ako nao Mount Kenya. Their days are also numbered. Ruto will not work with them because Ruto anataka interest. Nani atampea yeye vote? Kama hauna votes anakuweka kalamu. The only person Ruto hataweka kalamu ni Moses Kuria. Kwa sababu gani? Ako na chama yake. Rigathi Gachagua alitolewa kwa sababu hana chama. Aliingia kwa William Ruto eti ameamini yeye anatembea na Biblia na anatembea na kitambaa. Hivyo tu. Hata mtu atembee na nini, usiwahi amini mtu kwa siasa. Ine heri muandikene chini. Akiwa lawyer ako hapo anaona. Eti mtu anatembea na Biblia na kitamba alafu unaamini yeye ni Christian. My friend, I want to tell you that hakuna malaika kwa siasa. Watu wanabadilika vile siku inaenda. Leo wanakudanganya hivi, kesho ni hivi. Wetangula alidanganywa mpaka dakika ya mwisho. Eti impeach tu Rigathi Gachagua, yeye poison yake itakuwa tu safe. The same applies to Mudavadi. Wacha tu huyu mjinga aende, atasaulika na siku 3. Lakini hajasaulika. Inapea Wetangula burden na ana regret too much. Why? He managed to impeach him. Ladies and gentlemen, with those few remarks, let me stop from there and let us meet in the next episode.